Siku ya Ardhi Duniani inasherehekewa kila mwaka tarehe 5 Disemba, ikisisitiza umuhimu wa udongo katika kudumisha maisha duniani. Siku hii ilianzishwa na Shirikisho la Kimataifa la Sayansi ya Udongo mwaka 2002 na kuthibitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2013. Siku hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu umuhimu wa udongo wenye afya na kuhimiza usimamizi endelevu wa udongo. Tarehe hii ilichaguliwa ili kumwenzi mfalme aliyepita wa Thailand, Bhumibol Adulyadej, ambaye alikuwa mshirika mkuu wa juhudi za uhifadhi wa udongo duniani. Siku ya Ardhi Duniani ni jukwaa la kimataifa linaloangazia michango ya udongo katika bayoanuai, usalama wa chakula na hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huku pia likishughulikia changamoto zinazotokana na uharibifu wa mmomonyoko wa ardhi. Siku ya Ardhi Duniani ni jukwaa la kimataifa linaloangazia michango ya udongo katika bayoanuai, usalama wa chakula na hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huku pia likishughulikia changamoto zinazotokana na uharibifu na mmomonyoko wa udongo. Ardhi ni mchanganyiko tata wa vitu vya kikaboni, madini, gesi, maji na viumbe vinavyounga mkono maisha ya mimea na viumbe vingine vya udongo. Ardhi inajumuisha takriban asilimia 50 ya vifaa, tunaongelea asilimia 45 ya madini na asilimia 5 ya vitu vya kikaboni. Asilimia 50 iliyobaki ni mashimo yaliyojazwa hewa na maji. Muundo huu wa kipekee unaruhusu udongo kufanya kazi kama mfumo muhimu wa kiekolojia ambao hupitia michakato ya kimwili, kimaumbile na kibiolojia. Ardhi haitoi tu msaada wa kimuundo kwa mimea, bali pia inatumika kama hifadhi ya maji na virutubisho muhimu kwa ukuaji wao. Ardhi ni rasilimali muhimu kwa kilimo, kwani inatoa msingi wa uzalishaji wa chakula duniani kote. Udongo wenye afya unachangia katika uchujaji wa maji, kunyonya kaboni na kutoa makazi kwa viumbe hai mbalimbali. Aidha, ardhi husaidia kupunguza mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhifadhi kaboni na kudhibiti utoaji wa gesi chafuzi. Afya ya udongo inaathiri moja kwa moja usalama wa chakula, uthabiti wa uchumi na uendelevu wa mazingira, na hivyo kama isipotunzwa vizuri na kuwekewa vimelea vya sumu, basi inaweza kuhatarisha maisha ya watu na viumbe hai. Uharibifu wa udongo unatokana na upungufu wa misitu, malisho kupita kiasi, miji inavyoongezeka na mbinu zisizoendelevu za kilimo. Kwa bara la Afrika pekee, inakadiriwa kuwa asilimia 65 za ardhi ya kilimo imeharibika kutokana na mmomonyoko na upungufu wa virutubisho. Changamoto zingine kubwa ni uchafuzi kutokana na shughuli za kibinadamu kama ufugaji, uchimbaji na viwanda. Changamoto hizi hazipunguzi uzalishaji wa kilimo pekee, bali pia zinatishia bayoanuai na usawa wa kiekolojia pamoja na mabadiliko kwenye tabia nchi. Kukabiliana na masuala haya kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii nzima ili kutekeleza mbinu za usimamizi endelevu wa ardhi. Hivyo, Siku ya Ardhi Duniani ni ukumbusho wa jukumu muhimu ambalo udongo unacheza katika maisha yetu na hitaji la haraka la kuulinda.
Maktaba.